Okay, mambo vipi? Habari ya mapambano. Karibu sana katika mwendelezo wa programu yetu. Nikukaribisha sana na leo tutakuwa tukiendelea na adui namba 3. Na leo tutakuwa tukiangalia udhibiti wa magonjwa. Tutakuwa tukiangalia udhibiti wa magonjwa. Na leo katika mwendelezo wa siku zetu, leo ni day number 9. Day number 9. Siku ya 9. Okay, nikukaribisha sana lakini nitakupa tu formula ya magonjwa. Sitaki complicate sana. Nitakupa tu formula moja ambayo ukiitumia itakusaidia. Lakini nina kitu nataka nishare na wewe ambacho kitakusaidia, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba programu yetu inakusaidia kuamini kwamba ndoto kubwa inawezekana. Programu yetu hii inasema jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani katika safari inayoanzia nyumbani. Sasa ni programu ambayo lengo lake kubwa ni kukuonesha kwamba ile dream ulionayo, ile picha ulionayo inawezekana ikatimia. Lakini kitu kimoja ambacho natakiwa kuwa makini, wengi mna confuse na sijui kama mnaelewa, yani sijui kama vile ambavyo mimi nataka muelewe ndivyo mnavyoelewa, I don't know, lakini kila mimi nikihisi kama muelewe inabidi nitafute namna ya kusisitiza zaidi, kwa sababu naona kabisa, yani naona kabisa mkishatoka kunisikiliza sijui ni hatua gani mnachukua, I don't know, lakini kile ambacho mimi nahisi ndicho ambacho natakiwa niongee. Sikiliza vizuri. Tunasema hivi, unaweza kuachieve ndoto kubwa ulionayo ya kufanya wonders, ya kufanya mambo makubwa. Kama una dream ya kufanya kitu kikubwa kupitia mradi wa kuku na mradi wa bustani, una ndoto kiasi cha kufanya ukawa tajiri kupitia mradi wa kuku na mradi wa bustani. Kila mmoja huku duniani ana eneo lake la utawala. Kuna wengine ni kwenye kilimo, wengine kwenye biashara pase, wengine kwenye ufugaji, wengine kwenye madini, wengine kwenye government, wengine kwenye, kila mtu anao. Sasa ninaamini wewe ninayeongea naye, na natumia energy yote kukufundisha au kuonesha picha, nikiamini wewe ni mtu sahihi katika hili eneo. Sasa basi, kama wewe ni mtu sahihi kwenye hili eneo, ina maana sina mashaka kabisa kwamba naongea na mtu ambaye sio sahihi. Na ndio maana nakuonesha kwamba unaweza ukafanya kitu kikubwa kupitia hii project. Unaweza ukafanya a wonderful thing kupitia hii project. Sasa basi, tunasema hivi, safari inayoanzia nyumbani. Nisikilize vizuri. Safari inayoanzia nyumbani. Aha. Kwa nini safari inayoanzia nyumbani? Hiki ndio nataka nishare na wewe, nisikilize vizuri. Ni concept ya maisha, nataka usikilize vizuri, alafu nitamalizia nacho kipengele cha udhibiti wa magonjwa kukupatia formula. Kwa nini tunakuambia safari inayoanzia nyumbani? Kwa sababu hatuna shida ya pesa. Mentor wangu mmoja wa management amekuwa akinifundisha, anasema we don't have money problem, we have management problem. Hatuna tatizo la pesa, ila tuna tatizo la udhibiti au usimamizi wa kiasi cha pesa tulichonacho. Sasa usimamizi manake ni uaminifu. Leo hii Mungu hashindwi kukupatia ekari moja, hashindwi kukupatia eka mbili, hashindwi kukuongezea eneo. Lakini tatizo la Mungu sio kukupatia eneo. Tatizo la Mungu ni kwamba akikupa eneo utalitumia kufanya nini? Hicho ndio Mungu anachotaka. Utatumia kufanya nini?
Mimi nikikumbuka eneo ninapoishi sasa hivi, nilianza kununua eneo la 12 kwa 10, nikaongeza barabara ambayo tulikuwa na share na mtu mwingine, ikaunganishwa kwenye eneo 10 kwa 8, nikaongeza tena eneo lingine 10 kwa 10, yanaungana, nikaongeza lingine barabara ambayo ina 10 kwa 3, nikaongeza tena eneo lingine 15 kwa 21. Umeona eneo lilivyoongezeka? Sasa angalia kilichotokea. Aliyenipatia maeneo sio mimi na uwezo wangu, ni Mungu. Kwa sababu watu wangeweza kujenga, watu wangeweza kufanya mambo yao, watu wangekataa. Na mimi sehemu moja tu ambayo niliongeza tena hatua moja kwa hatua 10, hiyo ndio nilimuomba. Naomba niongezee hapa hatua moja kwa hatua 10. Hiyo ndio nilimuomba. Maeneo mengine yote yalitokea. Yaani yalitokea tu. Nishangaa watu wameletwa pale. Ah, I say ile eneo linauza. Nikamwambia, ah, jamani sikilizeni. Sasa mnauzaje ile eneo na mimi niko hapa? Naomba tuongee, ndio jinsi ya kufanya. 10 kwa 10 hiyo nikachukua. 8 kwa 10 nikachukua. Barabara. Haya, nyingine tena siku moja nimekaa nikasikia story. I say, hivi unajua ile eneo? Nikamwambia, ah, what? Nitachukua ile eneo. Nimechukua. Mungu hana shida ya kukupatia eneo. Shida ni moja. Akikupa utafanyia nini? Mungu sio mjomba wetu. Ndio maana wengi wenu leo mmelazimisha kununua maeneo ni mapori. Mungu hakupatii pori. Mungu anakupatia shamba. Nisikilize vizuri somo la leo. Kuna kitu nataka nikufundishe ambacho ukitoka hapa usipoelewa tena, mimi nitafanya nini sasa? Kwa sababu nimekuwa namuuliza Mungu, hao watu unaonipatia wanaelewa kweli? Hichi ninachoongea wanakielewa serious kweli? Unaonyesha picha ya kwamba wanaweza wakafanya a wonderful, wanaweza kafikia utajiri mkubwa, lakini unaonyesha kitu ambacho ndio Mungu unataka. Yaani kwamba hichi kitu kikubwa hakianzii kikubwa. Ukifeli kumanage kitu kilichoko mkononi mwako, hautakaa upate kitu kikubwa. Hautakaa upate kitu kikubwa kwa amani na kwa furaha. Utakuwa unalazimisha. Umesikia kuna mapoli yanauza sehemu fulani, ukakimbilia, ukawekeza milioni 5, milioni 10. Ni mapoli. Mungu akikupa kitu hataki ukaweke, anataka kile kitu kifanye kazi. Ili kifanye kazi, lazima uwe umeonesha uaminifu kwenye kitu kidogo, uaminifu kwenye kile ulichonacho. Management, usimamizi manake ni uaminifu. Tunasema ni stewardship. Stewardship manake wewe ni wakili, eh? Kupitia kale kaeneo kadogo, Mungu anataka umefanya nini? Ndio maana kitu kidogo siku zote ndio kinamjenga mtu kwenye kitu kinaitwa character, tabia. Akili yako inapimwa kwenye kile kitu kidogo, unaweza kumanage. Leo tumekuwa na kizazi na watu ambao wanawaza, nikipata hela nitafanya, nikipata muda nitafanya, nikipata nafasi nitafanya. Umeajiriwa leo unasema nikipata muda. Weekend unafanya nini? Mungu ana test. Hatuna tatizo la muda, tuna tatizo la management ya muda. Hatuna tatizo la pesa, tuna tatizo la management ya pesa tulizonazo. Hatuna tatizo la rasilimali, tuna tatizo la management ya rasilimali tulizonazo. Hii statement inasema, if you think it's enough, if you think it is enough, it is enough, is enough. Andika hiyo statement. Ukiona nimeandika manake powerful. Andika, if you think it is enough, is enough. Ukifikiri kinatosha, kinatosha. Ukifikiri hakitoshi, utakaa, akitakaa kitoshe. Ndio maana leo angalia, unaposema hichi kieneo, sasa mimi nitafanya nini hiki? Manake chochote unachokifikiri, thinking manake nini? Chochote unachokifikiri una draw attention kwenye kile kitu, unawekeza muda, akili, umakini, kile kitu kinaongezeka. Usipokifikiri umekipuuza, ukikipuuza kinapoteza thamani. Ndio maana leo nasema Sasa nikipata milioni nitaanza biashara. Leo una 100,000. Manake ni kwa mradhi siko sawa vizuri, lakini nitafanyaje? Lazima uwe tajiri. Yaani sina ujanja, siwezi kwenda kulala na wewe unaendelea kuteseka. Na Mungu amenipatia mawazo na naweza nikaongea hata kidogo. Of course siko sawa, afya yangu haiko sawa, lakini lazima uwe tajiri. Ukisema hivi, nikipata milioni nitaanza biashara, leo na 100,000, kwa lugha nyepesi ni kwamba umemismanage ile 100,000, umeipuuza ile 100,000. Umesema hivi, sitaki pesa nilionayo, nataka pesa nisionayo. Utakosa zote. Kwa lugha nyepesi, umemismanage, umekosa uaminifu kwenye 100,000. Huwezi kupata milioni. Huwezi kupata milioni. Na ndio maana unakuta mbona miaka inaenda husogei, miaka inaenda husogei, kwa sababu acha kuwaza vitu ambavyo hauna. Acha kuwaza vitu ambavyo hauna. Anza kuwaza vitu ulivyo navyo. If you think what you have is enough, is enough. Kinyume chake ni kweli. Sasa manake nini? Kama unamtegemea Mungu akupe supply, Mungu sio Osman ndugu yangu. Mungu anajibu maombi yako uliyomuomba, lakini Mungu ana operate kwenye principles. Umeshindwa kumanage ulichonacho, anakupaje ambacho unataka? Huwa hafanyi hivyo. Ndio maana kuna statement moja nasema, na ni moja ya mwalimu wangu alinifundisha hii leo. Sijui nilikuwa nafikiria nini leo. Horizontal farming. Horizontal farming ni zile bustani za nani? Ni zile bustani za hizi za ulalo. Haya mambo ya vertical farming mimi nilijiongeza mwenyewe na nilichukua program zangu zingine. Lakini alinifundisha hivi, angalia hii formula. Alitufundisha hivi na tulifanya practical kabisa, kwa sababu hatujajifunza stories. Kuna saa nikiwa naongea vitu, yaani napata hasira kwa sababu naelewa kwamba ni kitu ambacho ni sahihi. Ukiwa na eneo la futi 5 kwa futi 20, hili eneo lina uwezo wa kulisha familia. Ukiwa na eneo la futi 5 kwa futi 20, hili eneo linaweza kuchukua mashina 90 mpaka 100. Hili eneo la futi 5 kwa futi 20 lina uwezo wa kulisha familia ya watu watano kwa wiki nzima kila siku. Sikiliza vizuri. Lina uwezo wa kulisha familia ya watu watano kwa wiki nzima. Manake nini? Hapa kwa mahesabu inategemea kwenye kuotesha, kuna njia mbili, kuna hexagonal na kuna triangle. Sasa inategemea umetumia mfumo gani, lakini ndio maana inakuja kati ya mashina 90 mpaka 100. Na kila mstari mmoja unachukua almost mashina matano. Alafu kutatokea mistari kati ya 11, kati ya 11 mpaka kati ya mistari 20 mpaka 18, inategemea hapo. Kwa kama ni 20, maana yake tunasema kwamba kila mstari mmoja utachukua mashina matano. Kwa matano mara 20, 5 mara 20, ndio maana inakuja kati ya 90 mpaka 100. Nimesema inategemea utatumia mfumo gani wa kuotesha. Hapa nazungumzia spinach, figiri, sukuma wiki, hivyo. Ni wastani kati ya shina moja na lingine ni futi 1. Futi 1 ni kama sentimita 30 na nusu hivi. Sasa angalia. Manake nini? Manake nini? Nisikilize vizuri. Ina maana hapa tunazungumzia sentimita kama hapa ni kama rula 5 hivi. Tuseme hapa wastani kama rula 5 na kitu. Hapa ni kama rula 20 hivi na kitu. Kwa utapiga hesabu mwenyewe utaangalia.
Sasa kwa nini ili tuta moja tu lina uwezo wa kulisha familia ya watu watano kwa wiki? Ni kwa sababu kila shina moja ikishafika muda wa kuchuma, yani kila mstari mmoja siku unachuma mstari mmoja, yani shina moja inaweza kukupatia majani mawili hadi matatu, mawili hadi matatu. Sasa ina maana kwa mistari mitano, kwa standard za uoteshaji wa kitaalamu, nisikilize vizuri, sio unajichanganya changanyia tu maudongo unavyojua mwenyewe. Kuna utaratibu jinsi ya kuotesha. Wewe nisikilize upate hii point, alafu uone kitu gani nataka nizungumzie. Maana nazungumzia kwamba mstari mmoja kwa mchumo ule mmoja unaweza kupatia majani 12 mpaka 15. Majani 12 mpaka 15. Sasa angalia soko lenu leo kwenye mazingira uliopo. Kwa mfano fungu la 500, fungu la shilingi 500 ni majani mangapi? Kuna wakati nafika majani 6 mpaka 7, inategemea na mazingira. Wewe angalia, lakini kwa mfano kwa upande ambao sisi tupo majani 12 mpaka 15, hapa nazungumzia fungu la shilingi 1000. Sasa ukishachuma mstari mmoja, kuja kurudia tena kuchuma, ili kama unataka kuchuma kiafya, yani unataka kuchuma kwa standard za kitaalamu, utarudi baada ya wiki moja kuchuma tena. Ina maana sasa kama utarudi baada ya wiki moja kuchuma tena, ina maana kesho unachuma shina lingine na ni mstari mwingine, kesho kutwa mstari mwingine. Ina maana kwa wiki utakuwa umechuma mistari 7, bado imebakia mistari 14, mistari 13. Si kama mnanielewa, naomba nione comment kama mnanielewa au ndio nawachanganya zaidi. Kama mnaelewa sema ndio hapo na kuelewa mwalimu, ili niendelee. Kama mnielewi nibadilishe mada. Sasa basi, tayari una uwezo wa kuchuma mara mbili kwenye haya mashina. Si iko mistari 20? Tuseme watu wanaweza kuchuma mara mbili. Ina maana hili tuta moja linaweza kukupatia shilingi ngapi? Haya, tuseme kama utaweza kuchuma mashina, tuseme mistari mingapi? Hapa ni mistari mara mbili. Tufanye tu kwa ujumla ni kwamba hili tuta moja kwa wiki inaweza kukupatia sio chini ya shilingi 20,000. Hili tuta moja kwa wiki moja. Sasa mara yake mara nne unazungumzia shilingi 80,000. Mara nne unazungumzia shilingi 80,000. Sasa kwenye biashara kuna kitu kinaitwa hivi. Ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, okay, safi, naona mnanipata. Ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, na ndio maana tunasema hivi, safari inayoanzia nyumbani. Biashara ina stages ndugu zangu. Biashara sio kukurupuka. Kuna stage ya kwanza unaanza kujitafuta. Kujitafuta maana unatafuta information, una test vitu. Unatafuta program, unaanza kufanya majaribio. Umejifunza kitu, unapeleka kwenye vitendo. Aha. Baadaye unaanza kushare na majirani wawili watatu kwamba nauza mboga. Uone ule mwitikio wao, uone yale mapokeo yao. Una maintain hatua ya pili. Unaanza kusema okay, ngoja sasa ni dumu kidogo kwa nani? Kuwahudumia hawa watu niangalie. Baada ya muda utakuwa umepata formula. Formula haipatikani kwa kunisikiliza. Formula haipatikani kwa kusoma vitabu. Ukitaka kuwa na nguvu mtanisamehe, nafikiri nimeshawaambia siko sawa vizuri. Napambana kwa ajili yenu, lakini by the way siko sawa, nataka nikalale. Mtaniwia radhi. Formula siku zote ya mafanikio hauipati kwa kukopi. Hauipati kwa kukopi, kwa sababu formula ni muunganiko wa vitu vidogo vidogo ambavyo wewe umevigundua vinafanya kazi kwako. Ndio maana tunasema hata mimi nikikuaminisha kwamba unaweza ukafanikiwa, unatakiwa upate picha tu kwamba kitu kinawezekana. Lakini tukija kwenye point ya kufanyia kazi, lazima uanze hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ili upate kitu kinachofanya kazi.
Kwa upande wako na kwa ufahamu na kwa commitment utakayokuwa nayo. Sasa basi, manake nini? Ukishajua kinafanya kazi, unajua kilichobakia? Unaamua unataka kupata shilingi ngapi kwa mwezi. Kama tuta moja inaweza ikanipatia 80,000 kwa mwezi. Sasa unapiga mahesabu, nikiwa na matuta 10 800,000 basi, nikiwa na matuta 5 400,000 kwa mwezi. Simple and clear. Ndio kilichotokea sisi kwenye bustani zetu. Wakati tumeanza na hili eneo la kama hatua 10 kwa 8, tukaona mbona tunapata pesa? Tukamwambia Mungu tunaweza tukatanua hapa na tunaona tunaweza tukahudumia watu wengi zaidi. Tukapata eneo lingine. Tukapata eneo lingine. Jana nilikuwa napiga mahesabu ile eneo ambalo tumenunua la 21 kwa 15 linaingia mashina 35. Ngoja kwanza nirudie ile hesabu yangu, kwa sababu nitaingiza plot 35 na kila ploti moja ina uwezo wa kuchukua mashina 120. Haya, twende kazi. 35 mara 12, 5 3 10 6 7 0 12. Yes, ni 4200. Nilikuwa nimekumbuka 4200, nitaka kuprove. Ina maana tunakwenda kuingiza mashina 4200. Mashina 4200. Sasa ukipiga mahesabu kama kwenye mashina matano unapata 1000 kila baada ya kila wiki. Sasa upige hesabu mashina 4200. Maana nazungumzia maisha bwana. Mashina 4200 ukiganya kwa 5 unapata ngapi hapo? Hapo unapata 8, unapata 8 40 inakuwa 4 then 40. Sasa hapo nazungumzia 8,840 mara 1000. Nitakuogopesha ndugu yangu. Naomba nisikupeleke huko. Nitakuogopesha, naomba nisikupeleke huko, nitakuchanganya kabisa. Sasa nitakutajia pesa ambayo kuna mtu anaipata kwa miezi mitatu na inapatikana kwa siku moja au kwa wiki. Naomba nisikupeleke huko sasa. Nisikuchanganye. Point yangu ya msingi ni nini? Sasa angalia, hii ni formula ya mfumo wa horizontal ambao labda tunasema unahitaji kuwa na eneo kidogo, kwa sababu kipiga hesabu sasa hizi futi gawanya kwa sentimita, gawanya kwa mita, manake hapa ni kama rula 3 kwa rula kama ngapi hivi? Yes, kama kwa rula 20. Ukipiga kwa mita utaangalia mwenyewe. Sasa tukija sisi kwenye pointi yetu sisi, kwa mfano, ukija kwenye vertical farming, ukija ni kwenye kilimo cha eneo dogo sasa, ambapo tunasema tunatumia mfumo wa kilimo cha wima. Sasa kama mashina 100, kama mashina 100, kwa sababu nazungumzia mashina 90 mpaka mashina 100 yanaweza kumpatia mtu 80,000 kwa mwezi. Sisi kwenye program ya vertical farming tuna program ambayo tunaita bag gardening, ambayo inachukua mashina 160 kwenye eneo la hatua moja kwa hatua moja. Hapo nazungumzia nini sasa? Ina maana angalia lile eneo la futi 5 kwa futi 20 linaweza kuingia bagi 3, yes, mpaka 4. Tulipiga mahesabu 3 mpaka 4. Ina maana unapata zaidi. Ndio maana nikikupigia hesabu hapo kwamba tunaenda kuweka plot 35, of course sio bag, ni mfumo mwingine wa bustani. Sasa hivyo ndio jinsi maisha yanavyoenda. Lakini huku kote huwezi kufika mpaka uweze kuelewa kwamba kinachotakiwa kifanyike, uwe na uwezo wa kumanage eneo dogo. Usipoweza kuanza leo kujali eneo dogo, pointi ya msingi ni moja tu, ni ngumu sana kuweza kufikia mafanikio makubwa. Jamani, mmeenjoy? Mimi nafikiri mmepata kitu.
Kama umefurahia, umejifunza kitu, naomba nione comment yako, na kama una swali lolote niulize hapo, nitakujibu. Lakini point yangu ya msingi ya kukupatia mahesabu yote haya ni kwamba eneo lako dogo ni uwakili. Haya, leo sasa nilikuwa naangalia kwenye eneo letu sisi. Unajua kama tulivyosema, ukifikiri inatosha, inatosha. Ukifikiri haitoshi, haitoshi. Sasa nilikuwa nimekaa, nishamaliza kusoma zangu na nini, nimeshaandaa baadhi ya vitu, nikasema haya majira haya, mara nyingi mimi mchana wanafanya kazi za nguvu kidogo. Asubuhi kabla ya lunch nafanya kazi zangu za kufikiri, kuandika na nini. Sasa nikakaa kwenye bustani yangu nikaa nawaza, nikasema hivi hapa mbona kwenye huu chochoro hapa ni kama sentimita 45 hivi kwa urefu wa hatua kama 4. Nikaa nawaza hii eneo naweza nikafanya nini? Nimebuni bustani ambayo inaweza kaingia mashina 100. Yaani ka sehemu ambako yani kalikuwa ka uchochoro tunaweza kusema, lakini nimebuni kwamba bustani pale inaweza kaingia mashina 100. Simple kabisa. Ndio nikasema hivi kwa nini watu ni maskini? Yaani kuna saa unakaa, sijui niwaambiaje jamani. Yaani kuna saa unakaa unawaza, bado unamwachia tu Mungu, unasema Mungu basi. Anyway, mimi nimetekeleza wajibu wangu wa kukuambia kile kitu ambacho naamini kinaweza kusaidia. Jukumu la kuchukua hatua siwezi kuja kukulazimisha, na siwezi kufanya chochote ukachukua hatua tofauti na kukupa tu picha ya kwamba una hapo ulipo ni matokeo ya mawazo uliyoyaamini kama kweli. Kwa sababu kwenye maisha iko hivi, unaweza ukaamua kuchukua wazo la uongo ukaliamini kana kwamba ni la kweli, ukawa na ushawishi, ukajishawishi mwenyewe kwamba huwezi kufanikiwa. Lakini pointi ya msingi ambayo leo nataka nikuambie, nani aliyesema huwezi kufanikiwa? Shule. Nani aliyekuambia kwamba akili yako inapimwa kwa masaa mawili darasani? Nani aliyekuambia akili yako haikui tena mara baada ya kutoka shule ukaambiwa ulifeli? Nani kakwambia? Alafu pia nani aliyekuambia kwamba wewe ulifeli? Nani aliyekuambia? Kuna tofauti kati ya kukosea na kufeli. Haya ni mambo mawili tofauti. Sasa wewe umechanganya kukosea na kufeli. Kufeli ni kubaki chini. Kukosea ni kupishana. Simple. Mwalimu alikuandikia 6 ya 10. Bwana okay. Kakuandikia 3 ya 10, anasema hujafika 50%. Maana kuna 30%. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba hamjakubaliana. Mlichoweza kukubaliana ni hayo mambo matatu tu basi. Hayo mambo saba mmetofautiana, si kwamba hauna akili. Sasa leo umeaminishwa na shule kwamba wewe una akili. Ndio maana leo una feri huku duniani. Mimi mwenzio nilisema kitu kimoja. Mimi shuleni nilikuwa nakimbiza mpaka nilienda Marekani kwa ajili ya shule. Nilipotoka shule, nimetoka Marekani nikarudi Tanzania. Naenda kusoma engineering. Kapiga mahesabu, hii engineer inaweza kusaidia nini kwenye maisha? Naenda kukaa viwandani mimi? Siwezi kufanya hiyo biashara. Point yangu ilikuwa hivi, kama nimeweza kukimbiza shule, wewe mtaani sitaki mtu anikimbize. Yaani eti nimekimbiza shule, afu mtaani nije nikimbizwe. Hiyo kitu ndio nishakataa. Na nilikuwa nasikia kabisa kwamba wanaofaulu darasani mtaani wao wanafeli. Hiyo nilishagoma. Yaani nilisema by anyhow sitakubali. Leo ni mkurugenzi wa kampuni yangu mwenyewe. Point yangu ya msingi ni kwamba umekaa ulipo kwa sababu hujafikiri vya kutosha, na unaamini kwamba huwezi kufanikiwa kwa sababu kuna jinsi ulivyoaminishwa kwamba huwezi kufanikiwa. Sio hivyo. Badilisha mtazamo, anza upya. Sasa hivi anza kuwaza hivi, usiamini vitu bila kuprove. Watu wengi tumeamini vitu ambavyo sio sahihi kana kwamba ni sahihi. Aliyekwambia huwezi kufanikiwa ni nani? Aliyekwambia unahitaji kuwa na milioni 10 uanze safari ni nani? Aliyekwambia unatakiwa kuwa na milioni 5 uanze safari ni nani? Anza na makopo. Mimi nilikuwa nakumbuka wakati nimeanza bustani, nilikuwa napita mtaani naokota matairi. Nakumbuka bustani yangu ya matairi ya kwanza kabisa, nilipita mtaani nikakuta tairi limetupwa. Nikabeba nikaweka begani. Nikaenda nayo 2016 17, yes. Makopo nilikuwa napita mtaani naokota. Mpaka nakumbuka kuna kipindi watu wakawa wananiambia wewe makopo, wewe makopo.
Nilikuwa naambia una kidumu una nini, twende twende kazi. Clip zangu za mwanzo kabisa za makopo makopo ukipitia zilikuwa zinaonyesha kabisa makopo. Huhitaji kuwa na pesa kupata makopo. Huhitaji kuwa na pesa kupata mifuko. No, huhitaji kuwa na pesa. Ule uchochoro unaweza ukafanya kitu. Point yangu ya msingi, hatufeli kwa sababu hatuna pesa. Tunafeli kwa sababu management ni poor. Kama tukifikiri vya kutosha tulicho nacho kinatosha. Kama tusipofikiri vya kutosha, tutakaa, tutakesha, tutakuwa tunajilaumu kila siku. Na ngoja nikwambie siri, ukiweza kuanza kumanage kile ulicho nacho, eneo lako dogo, pesa yako ndogo, muda ulionao, fuatilia mambo ya msingi. Tafuta masomo, tafuta mafunzo, tafuta program. Kuna wengine leo nawaambia kabisa, nikupa nafasi ya kulipa kidogo kidogo. Kama kweli uko serious na kuingia kwenye program ambayo iko serious, utakuwa tayari. Kiswahili kibao, unajua sio nini. Kwa hiyo chance unafikiri kila siku itakuwepo? If you think what you have is enough, is enough. Ukifikiri kwa excuse, kwa visingizio, utaachwa. Utaachwa, hamna ujanja, utaachwa. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ilikuwa salamu zangu. Hizo ndio zilikuwa salamu zangu. Naamini mambo mengine umeshayasikia, kwa sababu kuna wale watu ambao mnaendelea kunifuatilia baadhi ya masomo ambayo nimewahi kufundisha. Kwa hiyo natamani angalau ukinifuatia upate kitu kimoja kipya. Okay, kwa dakika 10 tunataka nielezee kuhusu na nini adui namba 3. Adui namba 3 ni udhibiti wa magonjwa. Udhibiti wa magonjwa ndio adui namba 3. Hapa kuna formula moja tukizingatia utawini. Bas, hakuna mambo nyingi. Iko hivi. Kwenye issue ya magonjwa kwenye mradi wa kuku, kuna magonjwa aina mbili tu. Kuna kinga na kuna magonjwa ya tiba. Bas. Magonjwa ya kinga inabidi uwe serious kuwa akiwa mzima. Magonjwa ya tiba uwe serious. Okay, utakutana na kuku akiwa mgonjwa. Sasa ufanyaje? Kinga tunadili na kuku akiwa mzima. Kitu gani kwenye kinga? Kinaitwa tahadhari na chanjo. Kuna magonjwa inabidi uzingatie chanjo na kuna magonjwa uzingatie tahadhari. Kwenye tiba, kuku akiwa mgonjwa tunampa dawa. Yaani ndio ukishaweza kufanya mambo ndio umeshamaliza. Sasa iko hivi. Asilimia 80 ya magonjwa ambayo yanapoteza banda lote kwenye issue ya magonjwa hayana dawa. Yanahitaji uwe serious kuku akiwa mzima. Kosa kubwa, watu wengi wanasubiri kuku augue ndio waanze kupambana naye. Hapo utafeli. Asilimia 20 tu ndio haya magonjwa yana tiba. Na hata yenyewe ambayo yana tiba, kuwaponya kuku ni ngumu sana. Kuku akishaonesha udhaifu, kuna data ya kitaalamu inasema ameshateseka siku 7 mpaka siku 10. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unaposhtuka wewe kwa akili zako za kawaida, kuku anatetemeka, kuku anaumwa, kinyesi imebadilika, huyu kuku ameshateseka siku 7 mpaka siku 10. Kama ameteseka siku 7 mpaka siku 10, hakuna dawa atakayoisikia itakayompatia ahueni ya haraka. Ni ngumu sana. Ndio pale ambapo mtu kuku akiugua anachanganyikiwa, kwa sababu amenunua kila dawa, hapati ahueni kwenye kuku wake. Kwa nini? Tatizo hili hapa. Ndani ya siku 7 mpaka 10 kuku alikuwa anateseka. Simple. Maana yake nini? Tushughulike na kuku akiwa mzima kuliko akiwa mgonjwa. Ukiweza kufanya hivi, umewini kwenye issue ya magonjwa na kuku. Na ndio maana tunasema udhibiti wa magonjwa. Hatuseme kutibu kuku. Hiyo ndio changamoto. Lazima ufahamu kwamba kuku anahitaji kupata huduma gani anahitaji kupata huduma gani kuanzia mwanzo. Kama ni chanjo, wiki ya kwanza anapata chanjo gani? Ya pili anapata chanjo gani? Ya tatu anapata chanjo gani? Ya nne anapata chanjo gani? Baada ya hapo kila baada ya miezi mitatu anapata chanjo gani? Lazima uelewe haya. Lakini pia ujue ni tahadhari gani inabidi uzichukue ili uweze kumfanya kuku aendelee kuwa mzima wakati ambapo ni mzima. Ukifanya hivyo utaweza kufanya vizuri. Tofauti na hapo ni ngumu.
Haya, kwa haraka haraka tuangalie mambo nane ambayo itaweza kukusaidia kuchukua tahadhari. Yaani jinsi ambavyo unaweza ukachukua tahadhari kuku akiwa mzima ili uepuke hasara ya kwanza, lakini pia upunguze vifo, uongeze uzalishaji na uokoe gharama za madawa. Namba moja, lazima uzingatie ubora wa chakula. Ubora wa chakula maana yake nini? Hakikisha chakula ni safi, hakijaoza wala hakina fungus. Lakini pia epuka chakula kinachoongeza mafuta kupita kiasi. Leo kwa mfano unakuta mtu anaenda kwenye sherehe, akienda kwenye sherehe anawaambia wale watu kwenye sherehe kwamba nikusanyeni hii pilau nikapatie kuku wangu. Vile vyakula vyenye mafuta mafuta, kuku anapata mafua. Na hata hivyo, kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi, kuku hawapendi vyakula vyenye maji. Ndio maana ukimchanganya kuku hawapendi chakula chenye maji, chenye maji maji. Ndio maana tunatenganisha kati ya maji na chakula, hatuchanganyi. Sasa tayari ile pilau ina mafuta, ina maji. Sasa unaanza kusababisha magonjwa, kwa mfano kama typhoid, coccidiosis, kwa sababu vitu vyote vyenye maji vina asili ya kuchacha, kuharibika. Sasa vikishaharibika, vikichacha, kuna hatari ya kupata magonjwa mbalimbali. Kwa hakikisha unaepuka chakula kinachoongeza mafuta kupita kiasi. Lakini pia chakula kibovu, usiwapatie chakula ambacho kimeoza, kimevunda. Hakikisha kuku anakula kwa kipimo. Hilo ni tatizo lingine. Ukiwakosea kuku kwenye chakula, watajaza mafuta. Na kama watajaza mafuta, maana yake tayari tutazungumzia story ambayo nyingine, hutapata faida. Watataga, watakutana magonjwa ya mapresha na nini, kitu ambacho utakuwa umepata hasara. Namba mbili, ili uweze kudhibiti magonjwa, hakikisha unakuwa makini kwenye ujenzi wa banda. Banda linapaswa kuwa na sifa. Baadhi ya sifa, kwa mfano mzunguko wa hewa. Kuku wanahitaji hewa, sio upepo. Wanahitaji hewa, sio baridi. Inabidi uzingatie banda lako linaingiza upepo au linaingiza hewa. Kuna hii formula hapa napenda kuwapatia watu, labda na inaweza kukusaidia. Unapokuwa unajenga banda, zingatia eneo ambalo umeweka dirisha na mlango. Kwa mfano, utaratibu wa kuku uko hivi. Huyu ndio kuku hapa. Ili iitwe upepo ni pale ambapo unavuma, unampiga moja kwa moja kwenye kifua. Huu ni upepo. Banda la kuku linatakiwa kuwa na upepo ambao unakuja, unagonga, unaingilia kichwani kwa kuku. Unakuja unagonga, unaingia kichwani kwa kuku. Hii ndio inaitwa mzunguko wa hewa. Sasa wengi leo unakuta kwenye mabanda yao, ndio maana banda ambao liko Arusha na liko Dar sometime yanaweza siwe yakajengwa katika mfumo unaofanana, kwa sababu Dar kuna joto, Arusha kuna baridi kwa kiasi fulani, na upepo baadhi ya msimu. Sasa lazima uwe makini kwamba banda langu linaingiza upepo au linaingiza mzunguko wa hewa. Hicho lazima uzingatie. Lakini pia banda halitakiwi liwe linatuamisha unyevunyevu. Ndio maana lazima kutenganisha kati ya mfumo wa kinyesi, kinyesi kisirundikane kwenye banda. Ukifanya hivyo itakusaidia. Lakini pia vyombo ambavyo utaviweka ndani ya banda visimwage maji. Namba tatu, lazima usafi wa vyombo na chakula uweze kuzingatiwa kama unataka kudhibiti magonjwa kabla hayajatokea. Vyombo vinapaswa kuwa safi kila wakati, na epuka kuongeza maji mapya ndani ya maji yaliyolala. Maji machafu yataleta magonjwa. Zingatia hilo. Namba nne, msongamano wa kuku. Epuka kuku kuwa wengi sehemu ndogo. Ndio maana katika banda kuna vipimo. Unafuga chotara watakaofikia kwenye kutaga na kuzalisha mayai, kuna vipimo vyake vya banda. Unafuga kuku wa chotara ambao watakaa miezi 3, miezi 4, kuna vipimo vyake. Unafuga broilers, layers. Kwa sio tunajijengea banda kwamba sasa banda litakuwa na ukubwa wa kiasi gani, inategemea unataka kufuga kwa aina gani. Sasa msongamano ukizidi unaweza kukuletea ukasababisha joto kupanda, stress na maambukizo mbalimbali kusambaa kwa haraka sana kwenye banda. Namba tano, lazima utenge, uwe na utenge kati ya kuku wagonjwa na kuku ambao ni wageni. Wengi sana wamepoteza miradi mingi mikubwa kwa sababu ya kutokuzingatia kuku wagonjwa na kuku wageni. Kaenda sehemu fulani, kapenda kuku aina fulani, akamchukua, akamleta kwenye banda lake. Baada ya muda banda lote likaondoka. Na wakati mwingine kuku mgonjwa anatengwa kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, Kama na ugonjwa ni wa kuambukiza, asiendelee kuambukiza. Sababu ya pili, yule kuku anahitaji kukaa peke yake ili apate zile huduma inavyostahili kulingana na hali yake. Sababu ya tatu, tunamtenga kuku ili kama ni ugonjwa asiendelee kusumbuka sumbuka kugasiwa gasiwa pale kwenye ile banda. Kwa lazima ufanye hivyo. Namba 6, lazima uwe na kitu kinaitwa routine check up, ufuatiliaji wa afya. Kwa mfano, lazima ukague kila siku kuku wako wamekula, wamelala sana, wanakohoa, kinyesi kikoje, manyoya yakoje. Hizo ni dalili ndogo ndogo ambazo zinaweza kukusaidia kujua kwamba kuku wangu hayuko sawa. Na iko hivi, kila wakati unapofikiri, unavyoona kwamba unavyohisi kuku hayuko sawa, mtenge hata kabla hujagundua kwamba anaumwa nini. Ukishamtenga ukampeleka kwenye sehemu nyingine, huko ndio uanze kujua huyu kuku atakuwa na shida gani, shida iko wapi. Usianze kufuatilia shida ya ugonjwa au shida ya tatizo la kuku wakati yupo kwenye banda lao. Hilo ni kosa kubwa sana. Namba 7, rekodi na uwe na ratiba. Andika vifo, chanjo, lishe, lazima una rekodi, uwe na data. Lakini pia ufuatilie ratiba bila kuruka. Pangilia ratiba yako ya mradi, lakini pia fuatilia bila kuruka. Na mwisho kabisa, namba 8, nidhamu ya ufugaji. Maana yake nini? Fuata ratiba zote kwa umakini. Usichanganye mifugo bila tahadhari. Usichanganye bata na kuku, kanga, bata mzinga, bata bukini. Usichanganye. Kila ndege ana tabia zake. Kwa mfano, bata anapenda maji, anapenda kucheza na maji, na maji hayamuaffect kwa sababu bata kitaalamu kwenye issue ya magonjwa, manake yeye ana uwezo mkubwa zaidi wa kuhimili magonjwa. Lakini kuku ni sensitive kwenye magonjwa. Kuku hapendi maji yaliyorundikana, hapendi kucheza na maji, hapendi kukaa sehemu yenye unyevu. Sasa wewe umechanganya bata na kuku sehemu moja, mbaya sana. Epuka uzembe. Kuku hahitaji uzembe. Kuku anakufundisha kwa kukupa hasara, wala hata hawakuchekei wala hata hawakuonei huruma. Ukijichanganya wanakufundisha kupitia hasara. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho niangalie. Kuku anakohoa tena. Sijakuelewa ndugu yangu, hebu eleza vizuri. Akikohoa maana yake hiyo ni changamoto. Sasa sijajua wewe unamaanisha nini. Okay, ili uweze kuwa mfugaji bora, lazima uwe makini kuku akiwa mzima kuliko kuku akiwa mgonjwa. Hilo ndio jambo la msingi. Ukiweza kudhibiti hivyo, umewini. Ukishindwa hivyo, hamna kitu hapo. Mimi nifikie hapo. Kama kuna swali niulize, lakini nitumie kwenye WhatsApp zoezi hili hapa. Nitumie kwenye WhatsApp zoezi hili hapa kwenye 0761 825 808. Nitumie kwenye WhatsApp sasa hivi baada ya kusikiza hili somo. Nitajie changamoto tatu kuhusu udhibiti wa magonjwa. Uthibiti wa magonjwa. Nitajie changamoto tatu kuhusu udhibiti wa magonjwa. Sehemu gani unakwama? Wapi ambako unachemka? Nitakushauri kitu gani unaweza ukafanya. Kwenye hiyo 0761 825 808. Hapo kwenye screen yako tumetuma hiyo namba. Ya, hongera kwa kutufuatilia. Mimi naamini umepata kitu, sio sawa na bure. Umetoa muda wako na naamini kuna kitu umepata. Kama sio kwenye magonjwa, basi kwenye management. Fanyia kazi na naamini utafika mbali zaidi. Kwa hiyo ambao uko serious unatamani tukushike mkono hatua kwa hatua kwenye issue ya kuku, issue ya bustani, tuna program. Andika neno program, tumia kwenye WhatsApp. Namba ni hiyo ambayo umetutumia zoezi. Andika neno program 0761 825 808. Then tutakutumia kwenye WhatsApp utaratibu wa program zetu. Lakini pia tulitoa offer kwa wewe ambaye umepitia utaratibu wa program zetu na umeona unatakiwa kujipanga au vyovyote vile, tulitoa offer. Tunakupa hii program kwa mfumo wa video, audio pamoja na PDF, lakini tunakupa support ya mwezi mzima. Hii program tunachaji 133,000, ila tunakupa offer ya kulipa shilingi 50,000. Kama unataka kuanza na hii program, tuandike neno program kwenye hiyo nambari, then utatuambia kwamba nahitaji kuanza na program ipi. Kisha baada ya hapo tutaweza kuona jinsi gani ya kusaidia. Otherwise, endelea kualika watu wengine.
Watufuatie Instagram, tumekuwa tukishare tips mbalimbali kila siku na tunaamini zinawasaidia. Lakini pia watufuatie YouTube, jina ambalo tunatumia YouTube ni Profitable Farm TZ. Leo ni day 9, tumebaki na siku 3 tukamilishe programu yetu, kisha tuendelee mambo mengine. Itumie hizi siku ambazo zipo, huenda zikakusaidia na wewe ukatoka mahali ulipo. Pointi yangu ya msingi, utajiri unawezekana, lakini safari lazima ianzie nyumbani. All the best, enjoy.